Tuanze basi uchambuzi wa taarifa zetu za dunia jioni ya leo, tukianzia hapa hapa nchini Tanzania. Tuanzie kule bungeni Dodoma, ambapo Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametangaza msamaha kwa vijana waliokamatwa kufuatia maandamano ya siku tatu yaliyofanyika kuanzia siku ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Akizungumza bungeni wakati wa kufungua bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa ibara 91 ya ibara ya kwanza ya katiba, Rais Samia amesema kuwa vijana hao wengine walifuata mkumbo, hivyo waachiliwe kwa utaratibu na kurejeshwa kwa familia zao.
Tumwombe Mwenyezi Mungu aziweke roho za waliopoteza maisha kwenye vurugu zilizotokea tarehe 29 siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. Mungu awape malazi mema ya amani, amen. Mimi binafsi, waheshimiwa wabunge, nimehuzunishwa sana na tukio lile. Natoa pole kwa familia zote zilizopoteza wapendwa wao, na tunaomba Mwenyezi Mungu kama tulivyoomba awapumzishe kwa amani. Aidha, kwa majeruhi tunawaombea wapone kwa haraka, na kwa wale waliopoteza mali zao tunawaomba wawe na stahamala na uvumilivu. Serikali imechukua hatua ya kuunda tume ya kuchunguza yaliyotokea, yani Inquiry Commission, ili tujue kiini cha tatizo. Taarifa hiyo itatuongoza kujielekeza kwenye mazungumzo ya kuleta maelewano na amani. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuwa uchaguzi ulifanyika, kulijitokeza vurugu za uvunjifu wa amani ambayo ilisababisha uharibifu wa mali, kupoteza maisha na kuhatarisha usalama wa nchi. Tunapoenda mbele, ni wasihi sana Watanzania tuongozwe na dhamira ya maelewano, ushirikishwaji, kujirekebisha na umoja. Kwa wanangu vijana wa taifa la Tanzania, sisi wazazi wenu, kama tungeyafanya mliyoyafanya nyinyi, nchi hii isingekuwa na neema na maendeleo mnayoyaona leo. Hivyo niwasihi sana wanangu vijana wa Tanzania, nchi hii ni yenu. Kwa shida zozote zile zinazowakabili, msikubali hata siku moja kushawishiwa kuichoma nchi yenu wenyewe. Msikubali kukata tawi la mti ambao mmeukalia. Msikubali kabisa. Hili nawaomba mlikatae kwa nguvu zenu zote. Ninyi ndio walinzi na wajenzi wa taifa hili, na wasihi kamwe msije kuwa wabomoaji wa taifa lenu. Mheshimiwa Spika, kuna wakati vijana hufuata mkumbo wa uhalifu kwa ushabiki. Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavielekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao. Asante waheshimiwa wabunge, nashukuru. Waheshimiwa wabunge, ukiangalia klipu zile za maandamano unaona kabisa kuna vijana ambao waliingia kwa kufata mkumbo, wanaimba kwa kufata ushabiki, hawakuwa wanajua wanalolifanya. Kwa hiyo kama mlezi, kama mama, ndio maana naelekeza vyombo vya ulinzi na usalama, hasa ofisi ya DPP, kuchuja viwango vya makosa, na kwa wale waliofuata mkumbo basi waseme nao kisha wawaachie waende kwa wazazi wao. Natoa msamaha huo kwa sababu hata maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 34 yanasema, na hapa na nukuu, Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ndugu zangu wa Tanzania, tujifunze kutokana na mapito yetu. Hapana shaka kwamba Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia, ila neno demokrasia kamili inaweza kutafsiriwa kwenye mitazamo tofauti, haina fomula moja. Kama taifa tunaendelea kujifunza na kujirekebisha. Hivyo basi sote kwa umoja wetu tunapaswa tuitumie fursa hii, tuendelee kujifunza, tujirekebishe na tukubaliane jinsi ya kuendesha nchi yetu kidemokrasia kwa kuzingatia tamaduni, mila na desturi zetu na sio za kuletewa.
Ilivyoagizwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kipindi cha miaka 5 mwaka huu 2025 mpaka 30. Moja ya hatua itakayotufikisha kwenye maelewano hayo ni marekebisho ya katiba yetu. Serikali imeahidi kuanza kulifanyia kazi suala la mabadiliko ya katiba ndani ya siku 100 za muhula wa pili wa awamu ya 6 kwa kuanza na tume ya usuluhishi na maelewano.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoyazungumza hayo leo wakati akihutubia na kufungua Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yapi maoni yako na yafadhili kupitia 0752270000. Kwa sasa tukupeleke kule Bogota, Colombia. Rais wa taifa la Colombia Gustavo Petro amelaani mashambulizi ya Marekani dhidi ya boti zinazodaiwa kuwa za magenge ya dawa za kulevya katika bahari ya Caribbean, wakati Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon ikitangaza operesheni mpya dhidi ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Colombia kwa muda mrefu imekuwa mshirika wa karibu wa Marekani katika masuala ya usalama, ikiwemo kupambana na dawa za kulevya na kushirikiana dhidi ya serikali ya Venezuela inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Petro aliyehifadhiwa kutoka kundi la zamani la waasi la M19, mwelekeo wa sera zake umebadilika. Katika mahojiano na shirika la NBC News, Petro alimkosoa vikali Rais Donald Trump akimtaja kama mtu mkatili mno na mtu anayejaribu kuwatisha viongozi wa mataifa ya Amerika Kusini. Petro hakukanusha uwezekano kwamba baadhi ya boti zilizolengwa zinaweza kuwa na uhusiano wa magenge ya dawa za kulevya, lakini amesisitiza kuwa watu waliokuwamo walistahili kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na si kuuawa. Amefafanua kuwa wahanga wengi ni wavuvi maskini wanaolazimishwa na magenge kufanya kazi zao na kwamba mashambulizi hayo hayawagusi viongozi wa magenge bali watu wa kawaida. Wakati huo huo, Venezuela imeweka jeshi lake katika hali ya tahadhari ya juu kufuatia ongezeko la meli za kivita na vikosi vya Marekani katika ukanda wa Karibi. Mwezi uliopita Marekani iliweka vikwazo dhidi ya Petro, rais wa Colombia, baada ya Rais Trump kumtuhumu kuwa kiongozi wa dawa za kulevya. Hivi karibuni Colombia ilipunguza kiwango cha kushirikiana taarifa za kijasusi na Marekani, ingawa waziri wa mambo ya ndani Armando Benedetti amesema nchi hiyo itaendelea kufanya kazi na mashirika ya DEA na shirika la ujasusi wa ndani la Marekani FBI. Tangu mwezi Septemba, Marekani imeharibu boti 20 na inakadiriwa watu 80 wameuawa katika mashambulizi hayo. Waziri wa mambo ya vita wa Marekani Pete Hegseth ametangaza Operation South Spear iliyoelekezwa dhidi ya kile anachokiita magaidi wa dawa za kulevya. Shirika la habari la CNN limeripoti kuwa Trump amepokea taarifa kuhusu malengo yanayoweza kushambuliwa nchini Venezuela, akimtuhumu Rais Nicolas Maduro kuruhusu magenge kupitisha dawa za kulevya kuelekea Marekani. Kwa sasa nikupeleke kule nchini China ambapo rais wa China Xi Jinping hatahudhuria mkutano wa G20 utakaofanyika Johannesburg nchini Afrika Kusini kuanzia Novemba 22 hadi 23. Badala yake Waziri Mkuu Li Keqiang ndiye atakayewakilisha China kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Beijing. Afrika Kusini ambayo imechukua uwenyekiti wa G20 tangu Disemba mwaka 2024 imeeleza kuwa mkutano huo utalenga kuendeleza vipaumbele vya maendeleo ya Afrika na mataifa ya kusini mwa dunia. China imesema inaunga mkono uongozi wa Pretoria na umuhimu wa kihistoria wa mkutano huo kufanyika barani Afrika kwa mara ya kwanza. Marekani imetangaza kwamba haitotuma wawakilishi wake, hatua ambayo Rais Cyril Ramaphosa ameitaja kwamba ni hasara kwao. Hapo awali kulikuwa na matarajio uwezekano wa kukutana kwa Rais Donald Trump na Rais Vladimir Putin, lakini ikulu ya Urusi Kremlin imethibitisha kwamba Rais Putin hatahudhuria na ujumbe wa Urusi utaongozwa na mshauri wake wa rais Maxim Oreshkin. Ni kupeleke kule nchini Poland ambapo rais wa Poland Karol Nawrocki amemshutumu waziri mkuu Donald Tusk kuwa waziri mkuu mbaya zaidi wa Poland tangu mwaka 1989. Kauli hii inakuja wakati wawili hao wakizidi kugongana kisiasa, hasa kuhusu masuala ndani ya taifa hilo na msimamo wa Poland juu ya masuala ya Ukraine. Wiki iliyopita Tusk alimkosoa rais kupitia ukurasa wa X akidai kwamba Rais Karol Nawrocki alikataa kuidhinisha vyeo kwa maafisa 36 wa ujasusi waliomaliza mafunzo. Rais alikanusha madai hayo haraka. Rais Nawrocki naye amemtuhumu waziri mkuu kwa kuzuia wakuu wa vyombo vya ujasusi kuhudhuria mkutano wa rais, akisema ni mara ya kwanza kutokea jambo hilo tangu kuanguka kwa utawala wa kikomunisti katika taifa hilo mwaka 1989. Rais Nawrocki amesema Poland imekuwa ikisaidia Ukraine kupita kiasi na kupuuza maslahi yake ya ndani. Ingawa anaunga mkono Ukraine kwa ujumla, lakini anapinga nchi hiyo kujiunga na NATO na EU na tayari amesaini sheria zinazobana upatikanaji wa mafao kwa wahamiaji wa Ukraine. Poland imekuwa miongoni mwa nchi zinazounga mkono Ukraine zaidi tangu vita kuanza mwaka 2022, lakini uungaji mkono wa umma umeporomoka kwa vita hivyo vya Ukraine. Utafiti wa shirika la habari la CBOS umeonyesha kupungua kwa ridhaa ya Wapolandi kuwapokea wa Ukraine kutoka asilimia 94 mwaka 2022 hadi asilimia 48. Waziri Mkuu Donald Tusk akizungumza katika mkutano wa Warsaw Security Forum alisisitiza kwamba vita vya Ukraine ni vita vyetu pia na vina umuhimu mkubwa kwa umoja wa nchi za Magharibi. Tukiendelea kusalia huko Ulaya Mashariki, ni kuwa mwenyekiti mwenza wa chama cha upinzani cha AfD nchini Ujerumani, Tino Chrupalla, amesema kuwa Urusi si tishio kwa Ujerumani, akisisitiza kuwa hata nchi ya NATO Poland inaweza kuwa tishio kwa mataifa mengine ya ukanda huo wa Ulaya ambao yapo kwenye muungano wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO. Zaidi na mwanahabari wetu Amina Yahaya.
Mwenyekiti mwenza wa chama cha upinzani cha AfD nchini Ujerumani, Tino Chrupalla, amesema kuwa Urusi si tishio kwa Ujerumani, akisisitiza kuwa hata Poland, mshirika wa NATO na jirani wa karibu, na inaweza kuwa tishio kwa mataifa mengine yoyote. Kauli hiyo imepingana na msimamo wa viongozi wa juu wa Ujerumani, akiwemo Kansela Friedrich Merz na Rais Frank-Walter, ambao mara kwa mara wameonya kuwa Moscow ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa taifa. Akizungumza suala hilo katika kipindi cha televisheni cha Markus Lanz cha ZDF, Chrupalla alisema kwa sasa sioni hatari yoyote kutoka Urusi, kila nchi inaweza kuwa tishio kwa Ujerumani. Na alipoulizwa kuhusu sababu za kuitaja Poland kama chanzo cha hatari, Chrupalla alidai kuwa nchi hiyo imeonyesha viwango viwili katika kushughulikia uchunguzi wa milipuko ya bomba la gesi la Nord Stream mwaka 2022. Alikosoa serikali ya Warsaw kwa kukataa kumrejesha raia wa Ukraine Vladimir Zhuravlyov anayehusishwa na tukio hilo na anayetafutwa na Ujerumani. Mwezi uliopita, mahakama ya Warsaw imekataa ombi la Ujerumani la kumrejesha mshtukiwa huyo, ikisema kuwa kulipua miundombinu wakati wa vita kunaweza kuchukuliwa kama kitendo cha kijeshi na si uhalifu wa hujuma. Chrupalla pia alitetea ziara za wabunge wa AfD kwenda Urusi, akisema kuwa mawasiliano hayo ni muhimu katika kudumisha majadiliano baina ya Berlin na Moscow. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni wa INSA, AfD imeendelea kuimarika kisiasa na sasa ndicho chama maarufu zaidi nchini Ujerumani, kikijipatia uungwaji mkono wa asilimia 26. Katika uchaguzi wa mapema uliofanyika Februari, chama hicho kilishika nafasi ya pili kwa kupata viti 152 kati ya viti 630. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kufanya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu yakiwemo makombora ya kasi kubwa ya Kinzhal dhidi ya viwanda na miundombinu ya kijeshi nchini Ukraine. Mashambulizi hayo yametajwa kuwa majibu kwa kile Urusi ilichokiita mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine yanayolenga raia wa Urusi. Shambulio hili ni la tano mfululizo ndani ya siku 5, na maeneo yaliyolengwa ni pamoja na viwanda vya kutengenezea silaha, mitambo ya umeme inayoendesha viwanda hivyo, miundombinu ya usafiri ya kijeshi, viwanja vya ndege vya kijeshi, maghala ya drone na kambi za wanajeshi wa Ukraine. Ukraine kwa upande wake imekuwa ikitegemea droni za masafa marefu kushambulia miundombinu ya mafuta ya Urusi, huku ikilenga kuimarisha uwezo wa makombora yenye mabomu mazito zaidi kuliko drone. Rais Vladimir Zelensky alichapisha video akidai inaonyesha uzinduzi wa toleo jipya la kombora la masafa marefu la Neptune. Hata hivyo, juhudi za Ukraine kuboresha uwezo wake wa makombora zimekwama baada ya mshirika wa karibu wa Zelensky, Timur Mindich, kufunguliwa mashtaka ya ufisadi yanayohusishwa na kampuni ya nyuklia ya serikali ya Energoatom.
Vyombo vya habari pia vimemtaja Mindich kuwa na mahusiano na kampuni ya Firepoint ambayo kwa sasa ni msambazaji mkubwa wa drone za kamikaze, ingawa kampuni hiyo imekana uhusiano huo. Mapema mwaka huu Firepoint ilizindua kombora jipya la Flamingo ambalo wakosoaji wake wanadai linafanana sana na kombora linalotengenezwa na kampuni moja kutoka Uingereza. Mimi ni Amina Yahaya wa Rubaa za Kimataifa.
Asante Amina Yahaya, na tuendelee kusalia huko Ulaya Mashariki ambapo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Urusi Maria Zakharova amesema kwamba Ukraini inapanga kufanya uchochezi mpya ili kuwalazimisha vijana wake waliokimbia Ulaya kurejea nchini kwa ajili ya kuandikishwa jeshini. Kauli hiyo inakuja wakati Ukraini ikiondoa marufuku ya vijana wa miaka 18 hadi 22 kusafiri nje ya nchi. Wakati huo Ujerumani inaripoti ongezeko kubwa la wakimbizi kutoka Ukraine, wakiwemo vijana wengi wa kiume zaidi ya 60,000 kati ya 122,000 waliowasili mwaka huu ni wanaume, hali iliyowalazimu wabunge wa Ujerumani kupunguza baadhi ya huduma za ustawi kutokana na mzigo mkubwa wa kifedha. Moscow pia imekosoa mahojiano ya naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Sergei Klevechka ikisema yanaonyesha Kiev kutokuwa tayari kuendelea na mazungumzo ya amani. Urusi inadai kwamba Ukraine imevunja makubaliano ya kubadilishana wafungwa kwa kutekeleza chini ya asilimia 30 ya makubaliano ya watu 1200 na badala yake inaituhumu Urusi kwa lengo la kuongeza vikwazo kwa nchi za Magharibi. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Taarifa hiyo inatupeleka kule nchini Pakistani ambapo tunaelezwa kwamba Pakistani imeidhinisha mageuzi makubwa zaidi ya muundo wa jeshi na mahakama katika miaka kadhaa baada ya Rais Asif Ali Zardari kusaini marekebisho ya 27 ya katiba siku ya Alhamisi. Kwa mara nyingine tena mwanahabari wetu Amina Yahaya anatufahamisha zaidi.
Pakistan imeadhimisha mageuzi makubwa zaidi ya muundo wa jeshi na mahakama katika miaka kadhaa baada ya Rais Asif Ali Zardari kusaini marekebisho ya 27 ya katiba siku ya Alhamis. Marekebisho hayo ambayo yalipitishwa na mabunge yote mawili mapema wiki hii, huku kukiwa na maandamano ya upinzani na ukosoaji kutoka kwa wanaharakati wa kiraia na majaji, yanaleta mabadiliko makubwa katika mahakama za juu za Pakistan. Hata hivyo, wachambuzi wengi wanaamini kipengele chenye uzito zaidi ni mageuzi makubwa ya ibara ya 243 ambayo inaeleza uhusiano kati ya serikali ya kiraia na ya jeshi. Mabadiliko hayo yanatoa kinga ya maisha yote dhidi ya mashtaka ya jinai kwa kiongozi wa juu wa kijeshi, kurekebisha tena muundo wa uongozi wa jeshi na kuimarisha zaidi nguvu za jeshi la nchi kavu ukilinganisha na jeshi la anga na wanamaji. Wachambuzi wanaonya kuwa marekebisho haya yanaweza kuathiri mizani dhaifu ya uhusiano kati ya jeshi na serikali ya kiraia. Muundo mpya wa uongozi. Ibara 243 iliyorekebishwa inaanza wadhifa mpya wa Chief of Defense Forces utakaoshikiliwa pamoja na Chief of Army Staff. Hii inampa mkuu wa jeshi la nchi kavu mamlaka ya juu PAF na PN. Mkuu wa sasa wa jeshi Field Marshal Asim Munir alipewa cheo cha nyota 5 mnamo Mei 20, siku 10 baada ya Pakistan kumaliza mzozo wake wa siku 4 na India. Marekebisho pia yanafuta ofisi ya Chairman Joint Chief of Staff Committee mwishoni mwa mwezi. Nafasi hiyo sasa inashikiliwa na Jenerali Sahir Shamshad Mirza anayestaafu Novemba 27. Cheo kingine kipya ni Commander of the National Strategic Command atakayeratibiwa na jeshi la nchi kavu pekee na kusimamia amri ya nyuklia. Marekebisho haya yanageuza cheo cha nyota 5 kuwa ofisi ya kikatiba yenye mamlaka makubwa, kinga ya maisha na haki nyingine nyingi. Kuondoa afisa wa nyota 5 kutahitaji kura ya theluthi mbili bungeni, wakati serikali inaenda kuondolewa kwa kura ya wingi wa kawaida tu. Mtaalamu wa sheria za katiba Rehema Omer amesema kinga ya maisha yote kwa maafisa wa kijeshi ni jambo linalotia wasiwasi kwa misingi ya utawala wa sheria. Afisa wa zamani wa jeshi amesema wazi kuwa mabadiliko yanaonekana kudhamiria kuimarisha mamlaka ya mkuu wa jeshi. Serikali pia imebadilisha sheria za huduma za kijeshi na sasa muhula mkuu wa jeshi utaanza upya kutoka tarehe ya uteuzi wake kama CDF. Hivyo muhula wa Munir sasa umeongezeka hadi angalau Novemba 20 na 30. Tangu 1947 jeshi la Pakistan hadi jeshi la nchi kavu limekuwa taasisi yenye ushawishi mkubwa zaidi nchini.
Hakuna waziri mkuu aliyewahi kumaliza muhula wa miaka 5, wakati watawala wa kijeshi wameongoza kwa muda mrefu zaidi. Mkuu wa zamani wa jeshi Qamar Javed Bajwa alikiri mwaka 2022 kuwa jeshi limekuwa likiingilia siasa kwa miongo kadhaa, lakini upinzani unaamini kwamba hali haijabadilika na baada yake jeshi limeongeza ushawishi wake. Marekebisho haya yanakuja miezi 6 baada ya mzozo wa kijeshi kati ya Pakistan na India mwezi Mei, na baadhi wanaamini tukio hilo lilifungua njia ya kupanua nafasi ya mkuu wa jeshi. Akil Shah, profesa wa siasa za kimataifa, alisema mzozo huo uliunda mazingira ya upanuzi mkubwa mamlaka ya mkuu wa jeshi. Hata hivyo, wafuasi wa marekebisho wanasema lengo ni kuimarisha muunganiko wa ulinzi.